Wapo lakini sio wote. Wapo wanayetumia afu wapo wasiotumia. Ajali za barabarani nyingine kama hivyo alivyosema kama mkubwa pale, kuna ajali za kusababishiwa. Sasa sio kwamba wote tunaendesha rafu. Dharau zipo nyingi sana barabarani, hasa kwa bodaboda hii. Sijui si wenyewe humu humu ndo watu wanasomesha familia zao. Watu wengine unatoka wali bila hii. Sasa mtu anapokuona barabarani anachukulia wote ndo wale wale. Unasaidia. Ila sasa wenye dharau hawaangalii una muonekano yake, amua kufanya lake anakufanyia tu. Mtu anaweza ukaukosa hii, mtu anatoka huko na ujue sio mambo yetu tunapiga sisi bodaboda, hata magari nao ujue mambo yao wanapiga.
Thomas Matias, kama dereva wa daladala akimwona dereva bodaboda hawezi kumthamini hata kidogo, anaforce upande wake tu, anaweza akatoa gari hata sehemu ambayo haistahili kutoa kwa sababu akuona wewe ni bodaboda. Na chanzo kingine barabarani, kama tukisemea kwenye mataa, wanasema kwamba tunasababishiwa ajali, lakini hata polisi wenyewe, kwa sababu unakuta askari ni kazi yake, alafu hajavaa uniform ya kujitambulisha kwamba ni askari. Unapofika unasimama na kujikuta mtu anakuchomolea funguo, alafu amevaa raia kama wewe. Sasa kwamba jambo hili nalo la kuliangalia sana, unajikuta kwenye mataa mtu baada ya kusema kuangalia mataa, ibidi achomoke kwenye mataa akimbie. Kuta wao ni wastaarabu, waendesha vizuri, utulivu. Kuna wengine unapishana kwa unakuta mtu ana mwendo ambao hata mwenyewe ukiuangalia ikitokea kutokea hawezi kujitetea. Dereva basi huluka yake tu, anaweza akaendesha tu spidi, yani kutokana na tabia yake, alafu nakuta dereva wenyewe bado hajawa makini barabarani. Kwa hiyo unakuta mtu amejifunza juzi jana, alafu anaingia barabarani. Lakini kwa mtu mzoefu wa barabarani ambaye ushaona vitu vingi barabarani, huwezi kukimbia kwa sababu tunajua hii ni kazi kama kazi nyingine. Mtu anapotoka nyumbani akwenda ofisini, basi na hii ni kazi mojawapo.
Naitwa Daniel Madumba. Ajali za barabarani zipo nyingi sana na ajali zipo mchanganyiko, ila ajali nyingi sana ni ajali za pikipiki. Ajali za pikipiki saa nyingine tunasababishiwa, saa nyingine inakuwa ni ajali kawaida. Asilimia kubwa pikipiki tunadharaulika barabarani, ndio maana saa nyingine ajali zinakuwa nyingi sana. Ndio.
Unaposema muda mwingine mnasababishiwa ajali, kivipi?
Tunachomekewa na magari kwa sababu magari asilimia kubwa anadharau sana pikipiki. Ajali inavyotokea, ni ajali ni ajali. Ajali kama ikitokea inatokea hata kama ukiwa na spidi ya kawaida, lakini ajali ikitokea ni ajali. Lakini asilimia kubwa ajali ambayo inakuwa ni mbaya sana ukiwa kwenye spidi na ajali ikitokea kwa mtu ambaye ni pikipiki, na kwenye pikipiki bodi ni binadamu, kwa hiyo lazima uumie sana.
Jua kabisa NIT ni chuo kizuri sana na vyuo vingine ambavyo vinafundisha madereva na wataalamu mbalimbali, na tunajua polisi wanafanya kazi yao kubwa sana, tunafahamu TRA wanafanya kazi yao kubwa, LATRA, TANROADS na watu wengine. Lakini lengo lote hilo kubwa ni kuhakikisha ajali zinakuja chini, zitokee ajali zile ambazo haziepukiki. Tunachokishangaa pale hospitalini, pamoja na kwamba sisi ni watabibu, tunaona ajali pamoja na mambo yote yanayofanyika, ajali zinaenda hivi, zinapanda. Kwa sasa swali tunalojiuliza, inawezekana kuna kitu hatukijui, kwa sababu watu wanatia bidii kufundisha madereva, sheria zinawekwa, madereva wote wanakuja vyuoni, polisi wanafanya kazi yao, wanashinda barabarani, wale wengine wanatengeza barabara vizuri, lakini ajali hazijawahi kupungua. Sasa je, kuna kitu hatukijui? Swali la kwanza. Lakini pale MOI kwenye kitengo chetu cha dharura, kwa mwaka tunapokea majeruhi zaidi ya 8,000. Kati ya hawa majeruhi, asilimia 60 ya hao ni ajali za barabarani. Hii asilimia 40 iliyobaki viwandani wamejigusa, mguu ameteleza, ameanguka, ameingia kwenye shimo na kadhalika. Lakini kwenye hii 60, 40 ni bodaboda, 20 ndo magari. Kwa hiyo sasa swali kubwa lingine linakuja, hawa bodaboda wana nini? Kwa hiyo maswali hayo mawili yakatupelekea sisi kwenye kitengo chetu cha utafiti kusema sasa tunatakiwa kufanya chochote. Tukashirikiana na uongozi wa MOI tukasema kwa kweli kitu tunachokiona kwenye numbers, this is no, it's amazing, lazima tufanye kitu. Kwa hiyo tukajua along the value chain, mpaka mtu anapoamua nyumbani kwake kwamba mimi nakwenda kujifunza kuendesha chombo, mpaka siku anapopata ajali, mwisho wa siku anaishia kwetu.
Kwa hiyo sisi kama MOI ndo tunaoona kinachotokea on a worst scenario. Hapa mkifundisha kijana anatoka anafanya sherehe, anavaa joo vizuri, anaenda anafanya shughuli zake safi. Lakini mambo mengi yakitokea mabaya, sisi ndo tunaona. Kwa hiyo 40% ya ajali zote tunazoona ni bodaboda, 20% ni magari. Kwa hiyo tukasema lazima tupite along the value chain. Tunaweza kushirikiana vipi kuweza kupunguza hizi ajali? NIT, LATRA, TANROADS, TRA, watu wa insurance. Kwa hiyo tukajaribu kuongea na watu ambao tunawashukuru sana waliotuelewa haraka ni NIT. Wakasema nyinyi mtaweza kuingia memorandum of understanding tuweze kufanya chochote kwenye utafiti, chochote kwenye uchunguzi wowote, chochote kinachowezekana ili tuweze kupunguza ajali, kwa sababu dunia inasema mpaka 2030 ajali zinatakiwa zipungue 50%. Watu wote wanasema hivyo, lakini sisi tunaona zinapanda. Kuna kitu gani hatukijui? Basi tukishirikiana watu wa Simba Solutions, MOI, NIT, nafikiri kwa pamoja LATRA, Traffic Police, TANROADS na watu wengine tunaweza kufanya jambo ili tuone kwenye hizo numbers kama zinaweza kurudi chini.
KM